Hujaondoka kwenye eneo la hatari kwa upande wa Biashara United. Niko chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale na utapigwa mpira kwa faida ya Biashara ya Polisi Tanzania. Alafu anajiuliza imekuwaje, bora kama hakuna madhambi. Mlinzi wa kushoto kwa upande wa Polisi Tanzania amesogea Ali Khamis Lutibingwa. Eneo zuri sana kama watatumia. Ali Khamis batiza ule mpira, amefunika mwamuzi kwamba ni maguu 12 ya mtu mzima, kwamba mpira ulichezwa kwenye mkono. Wakati huo pia wachezaji wa Biashara United hawaridhishwi na kile ambacho kimejitokeza. Hii ndio itatupa faida ya kucheza na mkono kwa faida ya picha za marudio, ili kumfuata mwamuzi na haridhishwi na kile ambacho kimejitokeza. Aliucheza mpira na kichwa na haukwenda mkononi, kwa faida ya picha, kama uligusa kidogo hivi eh? Amejitwisha dhamana ya kwenda kucheza mpira wa penalty nahodha Ali Salim Lige. Jezi yake imeandikwa kabisa Salum. Ali Salum Lige, umejaa kwenye kamba ule mpira, ukiandika bao la kutangulia, na anaonesha singa wake ule kwamba kupewa kazi ya nahodha si jambo jepesi, na wanakwenda kushangilia, akijaribu kucheza mayeno kule, lakini hata hivyo bado inaonekana hawaridhishwi na kile ambacho kimejitokeza. Polisi Tanzania wametangulia. Madhambi haya ambayo amefanyika, akaangushwa mtu, na hapa mwamuzi akaamini kabisa kwamba mpira uliguswa na mkono ule. Ali Salum Lige hakuwa na ajizi, ni mlango alifuata, lakini kasi ya ule mpira ikamshinda na mpira ukaenda moja kwa moja kujaa kwenye wavu. Biashara United wako nyuma dhidi ya Polisi Tanzania, Polisi mwenyeji katika mchezo leo. Naekwa chini Fahad Makame Haji amecheza mpira mrefu mbele kule, imekwenda kwenye kamba ile moja kwa moja. Kulikuwa kuna mazonge mazonge hivi na mauzauza. Polisi Tanzania wakaanza mpira ule moja kwa moja, ukaenda moja kwa moja kwenye wavu. Angalia, alimtazama mlinda mlango wapi amesimama, ukaguswa ule mpira na mlinzi ukampoteza maboya mlinda mlango ambaye alikuwa amesimama akiunyatia nyatia ule mpira, nyavu zake zinatikiswa mara mbili. Ni bao la pili na Jerome James Kiata, mlinzi ambaye anavaa jezi nambari 45. Amos Makalla imewekwa ndani kule, imekwenda kucheza kwenye neti. Limefungwa bao gani hapa? Manuel Pius alimtazama mlinda mlango wapi amesimama, akagundua amesogea mbele kidogo, akiliacha lango lake kwa hatua kadhaa, akaweka mpira ule ukaenda ukamshinda. Mtazame mlinda mlango alipo Amos Makalla, aliudundisha ule mpira, pasi moja matata hivi, angalia pasi ya kutengwa ile ikatengwa utamu kweli kweli. Emmanuel Pius bila ya ajizi naye anaukwamisha mpira kwenye kamba, wanajeshi wa mpakani wakiandika bao la kwanza.
Goli la kwanza kwa Biashara United Under 20 imefungwa na mchezaji jezi namba 7 Emmanuel Pius.
Angefanya nini mlinda mlango? Bao la kibabe kweli kweli, bao la kikatili mno.
Polisi Tanzania Under 20 goli 2.